Jubilee hoye! Jubilee hoye! Jubilee! Jubilee! Asanteni sana. Tumefuraha kufika kwa kongamano ya Jubilee. Niko hapa na viongozi wa ODM. Hapa niko na Mama Ida. Niko hapa na Governor 001 Ali Hassan Joho. Niko pale na Governor wa UK Professor Anyang' Nyong'o. Governor James Ongwae kutoka Kisii. Niko pale na Junet Mohamed, Abdul Samad Sharif Nasir kutoka Mombasa. Niko pande ile na wamama wa nguvu kabisa. Niko pale na Mama Rosa Buyu. Niko pale na Mama Esther Passaris, Mama Gladys Wanga na Mama Mutua kutoka kule Busia. Tumefika kuungana na nyinyi. Oh, Mama Mishi Mboko kutoka Mombasa. Tuko hapa vile vile na Gavana Nderitu Muriithi kutoka huko pande ya Laikipia. Yeye ndio mwenyekiti wa presidential campaign ya baba. Tumekuja kujiunga na nyinyi hapa kwa sababu ya uhusiano tuko naye. Leo ODM vile vile wako na kongamano kama hii kule Kasarani, na wametuma salamu zao kwenu hapa. Na tukitoka hapa, hao viongozi wote wamealikwa huko Kasarani. Sasa hapa mimi nimekuja kwanza kutoa shukrani kwenu kusimama nyuma ya ndugu yangu wakati huu yote. Na niambia nyinyi hadithi ya Abunuwasi. Abunuwasi alijifanya ati amekufa ili ajue vile watu ambao wako naye wanafikiria juu yake. Sasa yeye akaanguka tu siku moja, wakaenda wakakuta Abunuwasi amekufa. Sasa wakaanza kuongea, huyu mtu alikuwa mchawi. Ndio akasema huyu mtu alikuwa mwizi, huyu mtu alikuwa mnajisi. Wakasema mambo mengi mabaya sana juu yake. Baadaye wakaleta jeneza, wakachimba kaburi, wakaenda sasa kuzika Abunuwasi. Sasa ile ambao walikuwa mteremsha kwa kaburi, akaamka. Ni kitu gani? Nani mnazika? Watu wakashtuka. Sasa ile ambao walikuwa wanataka kumuingiza yeye kwenye kaburi, sio? Hiyo ndio ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Walifikiri Jubilee imekufa. So walisema Jubilee imekufa. Jubilee ilikuwa inalala kama Abunuwasi. Si Jubilee imeamuka sasa? Eh? Jubilee! Jubilee! Sasa mambo ya handshake nimeeleza mara mingi zaidi. Nyinyi mlikuwa mnajua nchi ilikuwa na waka. Tulisema hakuna mambo ya Brookside, hakuna mambo ya Safaricom, hakuna mambo ya Bidco na kadhalika. Alafu tukasema kila Jumanne maandamano, na maandamano yalikuwa hapa kila mahali. Saa ingine polisi wanakuja risasi, na vikundi ya Nairobi businessmen vile vile nakuja pale wanapigana, wengine kisu na kadhalika. Ikaendelea namna hiyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakachora hata ramani ya Kenya, ingine inaitwa Republic of Kenya, Inaitwa People's Democratic Republic of Kenya. Wakasema mambo yamekuwa mbaya, tuende Uhuru Park.